Yes, mtazamaji wa Data Sports, kuna habari kubwa ambayo imetufikia kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, na habari yenyewe ni ya kutua kwa mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Angola. Nasi tukaona taarifa kama hizi basi ni sahihi zaidi kumtafuta mtu ambaye ana uhakika na habari za usajili haswa kwenye vilabu vya hapa nchini Tanzania, naye si mwingine ni Zuberi Super Mkalaboko. Tukasema ngoja mwenzetu Florence Lenatus ampigie simu afanye mazungumzo ili kutupatia uhakika wa taarifa hizo za kumuhusu mshambuliaji raia wa Angola Laurindo Dilson Maria Aurelio, wengi wanamuita Depu. Inasemekana tayari amekwisha malizana na Yanga na hivi sasa kilichobaki ni kumshuhudia mchezaji huyo akitambulishwa na kumuona akiwa uwanjani akisaidizana na Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni mshambuliaji raia wa Angola. Langu jina ni Alois Sagara, lakini awali ya yote, kabla hatujaenda kumsikiliza Super Zuberi Mkalaboko, ngoja kwanza nikupe habari njema kutoka Jaba Air Solution, mabingwa kusafirisha bidhaa kutoka Guangzhou China mpaka hapa nchini Tanzania. Ni kwamba ukiagiza mzigo wako, kwa mfano leo ni tarehe 8, mzigo ukauagiza kesho, baada ya mimi kukujuza tarehe 11 mzigo utakuwa umekufikia ndani ya siku 3 pekee kupitia Jaba Air Solution. Mabingwa hawa wa kusafirisha bidhaa kutoka Guangzhou China watakufikishia mzigo wako. Mambo ni sasa, dunia ni sasa. Kwa hiyo kile kitu ambacho unataka kukiagiza kutoka China inakuwa ni vizuri zaidi kuagiza kupitia Jaba Air Solution. Wafanyabiashara, hiyo ni fursa. Namba zinapita hapo chini ya screen yako, basi unaweza kuwapigia wakakujuza kipi cha kufanya. Sasa ni muda wa kwenda kumsikiliza Super Zuberi Mkalaboko akimwelezea kiundani zaidi kuhusu Depu ni mchezaji wa aina gani na ataingiaje kwenye mfumo wa klabu ya Yanga, maana aliyemhitaji ni kocha Pedro Gonçalves ambaye amewahi kufanya naye kazi. Pako unaweza kuwawekea watazamaji wa Data Sports wakasikiliza mwanzo hadi mwisho wakamfahamu kiundani Depu ni nani.
Bwana Zuberi Super Mkalaboko, habari za mkoani Morogoro ndugu yangu?
Morogoro tunaendelea vizuri sisi Morogoro.
Mambo yanakwenda vizuri, kwanza hongera pia.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, yote ni kadari yake.
Bwana, mambo yamekwenda vizuri kabisa Zuberi.
Ndio, bila shaka.
Bana, moja ya jina ambalo linaimbwa kwa sasa hivi ni Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu. Taarifa zinaeleza ya kwamba tayari mshambuliaji huyu ameshamalizana na klabu ya Young Africans na anaenda kuwatumikia mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania. Kwa utaalamu wako wa soka ulionao Zuberi, huyu ni aina gani ya mshambuliaji ambaye Young Africans wamempata Zuberi?
Depu Yanga ni sindano ya mshono kwa sababu Young Africans kwenye safu yao ya ushambuliaji kilio kikubwa ni kukosa mchezaji mwenye excellent kila touch. Kwa maana mwenye
Sawa.
This call is now being recorded.
ufanisi wa kuweza kutumia nafasi kwa utulivu zile ambazo zinatengenezwa na timu.
Sawa.
Young Africans wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi, takwimu zinaonyesha wazi, lakini kumekuwa kunakosekana mtu mwenye excellent kila touch.
Okay. Okay.
Depu uwezo wa kufunga anao.
Sawa.
Depu utulivu wa kufunga anao.
Sawa.
Tena katika mazingira yale ya nafasi finyu, lakini pia nafasi za wazi, kwa sababu amekuwa ni mshambuliaji mwenye sifa nzuri za kuweza kukaa kwenye maeneo kwa usahihi, lakini pia kutumia nafasi kama hayupo kwenye maeneo sahihi. Sasa nini ambacho nakitaraji kutoka kwake, na endapo tu atafikia kufikia ile quick fix, kwa maana haraka tu akaingia kwenye timu, anao uwezo wa kufunga kwa sababu ana kasi nzuri, ana nguvu, lakini kajawa ufundi vile vile, kitu ambacho kwa mshambuliaji kama Prince Mpumelelo Dube tumekuwa tukimuona mzuri sana, pia ana ufundi, lakini anakosa kulazimisha matukio, kitu ambacho Depu yeye amekuwa na usahihi wa kulazimisha matukio. Ndio maana nikasema kwa namna ninavyomfahamu yeye na vile ambavyo anacheza, japo mazingira ya kucheza ni mengine na pengine yaka display vingine, lakini wepesi na uona anakuja kufanya kazi na mwalimu ambaye kashawahi kufanya naye kazi.
Sawa.
Kwa ni watu ambao wanajuana namna ya kufanya kazi, hivyo naitazama kwamba Depu Young Africans ni sindano ya mshono hivi.
Sawa. Sawa. Sawa, na tulikuwa tunazitazama takwimu zake hapa, michuano ya COSAFA 2024 magoli 5, michuano ya COSAFA 2025 magoli 8 na kuwa MVP. Wanasema sifa ya striker siku zote ni kufunga, na kwa namna nyingine unaweza ukasema Pedro Gonçalves ameshawishika na namba hizi zinatosha kabisa kuaminisha Yanga kwamba sasa wamepata striker ambaye huenda walikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu.
Sio namba tu, kashashika na mshambuliaji ambaye ana daraja la ushindani ambao Young Africans wako nao. Tumekuwa tukisema mara nyingi sisi kwamba angalau upate mshambuliaji ambaye Ana level ya kuchuana vema Afrika. Kwa mfano kariba ya mshambuliaji kama Depu, ukitamba kwa sasa maanake unacheza na mataifa mengine Unapocheza CAF Champions League unacheza na vilabu kutoka mataifa mengine, tena kukiwa na ushindani sana, kitu ambacho kwa sasa lazima tuzingatie wachezaji ambao wanatoka kwenye uga huo.
Kabisa.
Kwa hiyo Depu ndio wanatoka kwenye uga huo, suala ni kwamba atapata hiyo quick fix haraka, atakwenda kuvia viatu. Hilo ni eneo ambalo wakati mwingine tunalisubiri kuona kwa wachezaji wazuri, lakini kwa profile, kwa maana vile ambavyo anaonekana, uzoefu wake wa kucheza, huwezi kumpuuza mchezaji ambaye kaonyesha ubora kwenye soka la Afrika, kwa maana yuko sasa kaonyesha ubora pia, ashacheza national team huyu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ukimwangalia timu yake kipindi kwa Angola na ubora aliokuwa nao Petro de Luanda, nafikiri unakumbuka wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo si mchezaji ambaye hana uzoefu mzuri na ametamba pia CAF Champions League yule.
Sawa, na tukija sasa kwenye klabu ya Young Africans ambayo sasa hivi wanaye Prince Mpumelelo Dube. Manake kwa ambavyo umemtazama Depu na ambavyo unamjua Prince Mpumelelo Dube, inawezekana Depu akahitajika kuingia moja kwa moja kabisa kwenye kikosi cha Young Africans, au inawezekana mwalimu akabidi awe anamwanzisha taratibu nyuma ya Prince Mpumelelo Dube kwamba awe anasubiri kwanza.
Itategemea kwa sababu hata huko alipotoka Ulaya amepitia magumu kiasi, lakini nadhani Depu kama anakuwa na fitness ya kutosha, huwezi ukaanza na Dube ukamwacha Depu kwa sababu ya aggressive yake. Unajua Depu yuko aggressive sana, kitu ambacho kinafanya eneo ile last line of attack, eneo la mwisho la ushambuliaji kuwe na utulivu mkubwa, kwa sababu walinzi wanakuwa hawapati utulivu. Ndio mshambuliaji anapokuwa mkali, asili yake walinzi inabidi wawe watulivu. Dube ni mshambuliaji mzuri, lakini wakati mwingine hakupi ukali sana, hivyo inamfanya asionekane sana kupambana na walinzi. Sana sana walinzi wanakaa kwenye nafasi. Kwa hivyo nikiangalia kwa namna Depu alivyo, kama anakuwa na ile fitness ambayo naifahamu, na hakika anaweza kawa anaanza yeye badala ya Dube.
Sawa. Na ukiangalia Young Africans huenda wamefanya usajili huu kutokana na mechi zao za kimataifa ambazo zinawakaribu ziko mbele yao, kwa maana ya Al Ahly National pamoja na game zingine ambazo zinaamua hatima yao ya kwenda hatua ya robo finali. Tukikuweka kwenye benchi la ufundi Zuberi Super Mkalaboko, naamini wewe ni kocha tena mwalimu mzuri wa mpira wa miguu. Wewe ukaambiwa sasa upange kikosi cha Young Africans katika eneo la ushambuliaji, utaanza na Depu badala ya Prince Mpumelelo Dube?
Sina shaka kama Depu atakuwa vile ninavyomfahamu, huwezi kumpisha Dube na ukamwacha Depu. Lazima ataanza Depu kwa sababu ya quality aliyokuwa nayo. Na anakuja kama mtu ambaye anakuwa mbadala, anakuwa badala, sio mbadala. Badala ya Dube, sio mbadala, badala ya Dube awe hii. Na ndio ambayo tunadhani Young Africans wanatakiwa kufanya na wamefanya kwa sababu hiyo. Na ndio eneo ambalo lina mapungufu, na ndio maana kocha Pedro kajaribu kupendekeza mtu ambaye anaamini anaweza akawa silaha halisi kwa Young Africans. Depu anakuja kama silaha halisi ya Young Africans.
Sawa. Sasa kwa ambavyo tumefika Zuberi Super Mkalaboko, na inawezekana yale yote ambayo ulikuwa unayazungumza kwenye benchi la ufundi la klabu ya Young Africans yamefanyiwa kazi, labda kama bado unaona kuna sehemu ambako anahitaji kufanya marekebisho haraka.
Hapana, naona karibu zile nafasi zote ambazo tulizitaja kama kwao ni papungufu, wamejaribu kuzifanyia kazi. Tumeona wameongeza mshambuliaji ndio huyo Depu, tumeona wameongeza viungo mkabaji, tumeona wameongeza advanced playmaker ndio anakuja Marouf Tchakei. Kwa nadhani yale maeneo ambayo tulikuwa tunayatazama yako tofauti, wameyatazama yao, na ndio utakusema wakati mwingine Yanga Africans wanafanya usajili wa formula. Kwa nini formula ikikataa unatumia nyingine?
Sawa.
Hiyo ni kitu kizuri sana kwenye usajili, lakini sio kuwa na timu ambayo inakuwa kama mstaafu, haibadiliki. Haibadiliki mpaka mtu ahame dini. Sasa ile inakuwa ni shida. Usajili wa Yanga Africans wa formula sio kama Simba. Simba kama mstaafu hawabadiliki mpaka mtu abadili dini. Kwa hakuna mabadiliko ambayo mnaweza mkafanya. Kwa mnajisifia tu usajili wa mwanzo wa msimu, ikija timu inakuwa na changamoto kubwa. Kwa hivyo hiyo ndio eneo ambalo nalitazama hapa.
Na kuna taarifa hapa Mkalaboko nilikuwa napita pita mtandaoni wameandika ya kwamba nikasema nitakuuliza sababu una utaalamu mzuri wa mpira wa miguu. Unauona uhitaji wa Young Africans kupata golikipa mwingine kwa sasa hivi?
Wanaohitaji kupata tabaka la ushindani zaidi kwa sababu ukiangalia nafasi ya Djigui Diarra na aina ya magolikipa walikopo Young Africans, nafasi yake Djigui hata akiumwa na hata akipata dharura kubwa bado magolikipa hawa hawana quality ya Djigui Diarra. Kwa Young Africans kupata kocha ambaye anakaribia ubora wa Djigui Diarra ni muhimu sana, na kama unavyofahamu ameonyesha ile tunasema great display kwenye michuano ya CAF ya AFCON, lakini pia ni mlinda mlango wa tabaka la pekee. Sasa kama unatoka yeye anakuja mtu mwingine hamna mnaye, ni tatizo kwenye timu.
Na yeah, of course inawezekana kabisa, na ukiangalia kwa sasa hivi hayupo na wanaenda kwenye mechi ya kesho dhidi ya Singida Black Stars, hatakuwepo Djigui Diarra, yupo Abu Twalib Msheli. Hapa Mkalaboko ndiko ambako huwa tunapata changamoto kidogo kuweza kulielewa soka letu lilivyo. Pengine sheria za mfumo wetu wa uendeshaji wa ligi ndizo ambazo zinaleta mambo kama haya. Timu zinaamua kuchagua kuamini magolikipa wengi kutoka nje na wakikosekana wale wazao wanapokuwepo kunakuwa kama vile hawaaminiki kabisa.
Sio waaminiki, hatujawatengeneza waaminike. Sababu shida ya Watanzania hatuwekeza nguvu kwenye rasilimali watu.
Sawa.
Na hii tunaiona sio kwenye mpira tu, hata maeneo mengine ya kawaida. Kwa hiyo unakuta zile shughuli za kiushindani zaidi zinazotaka watu kushindana, sisi tunakosa uwezo wa kushindana. Kwa nini? Uwekezaji wetu kwenye rasilimali watu kwenye maeneo mengi uko chini.
Sawa.
Sasa hilo ndio linalotupa wakati mgumu kwenye ile michuano ama ushindani ambao unataka watu wenye ubora wa kiushindani. Na ndicho ambacho tunakiona kwa walinda mlango wetu. Sio walinda mlango tu, wakati mwingine hata washambuliaji. Mbona washambuliaji wanaitafuta Yanga hakutafuta hapa ndani? Kwa sababu nini? Tunakosa washambuliaji wenye kusema.
Na hapa ndiko ambako tunaweza tukakubaliana Mkalaboko, tumeshindwa hata kupata golikipa nambari 1 wa timu ya taifa kwamba huyu ndio regular starter kwenye timu ya taifa kwa sasa hivi, toka alipoumia Aishi Salum Manula na kuwa nje ya uwanja kabisa.
Kwa goalkeeping sasa hivi kwa nchi angalau tunaanza kuona magolikipa wa kisasa wapo. Nimemwona juzi Masalanga, nimemwona Zubeir Foba, kwa baadhi tunaona, lakini timu zingine za matabaka ya kawaida hizi na changamoto kidogo. Na changamoto.
Sawa bana, Zuberi Super Mkalaboko, mimi bwana naomba ni kushukuru sana. Labda kama una lolote la kuambia watazamaji wa Data Sports, maana kwa sasa hivi bwana wanakusikia sana lakini hawakutazami. Hebu waahidi chochote kwa sababu sisi tumeshaongea mpaka sasa, yatafika sehemu tuonekane waongo kwa sababu wewe upo leo. Hebu waambie chochote bwana, mjini lini waje wakutazame Zuberi Super Mkalaboko, watu wanakusikia tu siku hizi.
Inshallah watazamaji wa Data Sports, siku si nyingi tutarudi kwenye shughuli zetu za kawaida za kuonekana. Na tushasema mambo ya mpira haya, nilikuwa tu na likizo kidogo ya kimkakati ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu imeisha salama. Na takriban kama miezi 4 sijasikika main screen, sijasikika kwenye digital platform kwa usahihi kama ambavyo ilizoeleka hapo nyuma. Lakini nadhani mwishoni mwa mwezi huu Januari rasmi sasa nitarudi kwenye kazi ambayo ndio kazi yangu, maana hii ndio kazi yangu ya kila siku. Na nitaendelea kuonekana Data Sports na watu wataendelea kupata vile vitu ambavyo wamevizoea. Watanisikia pia EFM kwa sababu ndio kazi yangu ambayo ndio kazi.
Sawa. Utabiri wako wa mwisho bwana, mimi nikuchokoze hapa Simba na Azam leo ndugu yangu.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu.
Sawa.
Na pengine nataraji pengine Simba akawa na ubora wa pekee kwenye mechi ya leo.
Sawa.
Haiwezi kuwa rahisi sana kwa Simba.
Sawa.
Kwa Azam kama mechi iliyopita.
Sawa, Singida na Young Africans.
Singida na Young Africans mechi ngumu pia. Kwa timu zote mbili, kwa sababu hizi timu zikicheza tunaona mechi ngumu. Hakuna mahala ambapo Singida na Young Africans kwa na mechi ngumu nyepesi. Hasa ni mechi ya mwisho ya fainali ya FA kule Zanzibar.
Okay.
Mimi nilikuwa shuhuda uwanjani, ndiko ambako watu leo wamemkumbuka Damaro Camara kusajiliwa. Ndiko ambako watu walimuona Marouf Tchakei. Tafsiri yake wamekuwa wanapeana mechi ngumu hawa watu.
Sawa kabisa, Super Super Mkalaboko, mimi naomba ni kushukuru sana, asante kwa kuendelea na sisi kuwa na Data Sports kwa wakati huu ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umemsikiliza Super Zuberi Mkalaboko amekueleza kinaga ubaga Depu ni mtu gani, ataingiaje kwenye mfumo wa klabu ya Yanga, je, atakuja kumchallenge Prince Mpumelelo Dube, safu ya Yanga ya pale mbele itakuwaje? Kila kitu umewekewa hadharani hapo. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kumsubiri Depu mwenyewe tumshuhudie akiwa na wananchi klabu ya Yanga. Huyu anaweza kufiti kwenye viatu vya Andy Bobo Boyeli ambaye ameachwa baada ya kutokufanya vizuri, japo alikuwa amechukuliwa kwa mkopo kutoka Sekhukhune United. Huyu atatukumbusha zile zama ambazo Fiston Kalala Mayele alikuwa akiwatetemesha wananchi kwa mabao yake. Ni muda wa kusubiri na muda siku zote ndio hakimu sahihi. Pako anasema Depu ni mshambuliaji hatari zaidi, watu wengine wajipange kucheza dhidi yake. Langu jina ni Alois Sagala, aliyefanya mazungumzo na Super Zuberi Mkalaboko ni Florence Lenatus. Tukutane wakati mwingine.